Kakamega.
Meanwhile, the scramble for the deputy president's position is officially on. Days after ODM party leader Oburu Odinga declared the party's interest in negotiating for the second-in-command position with the UDA party, the statement has caused a political storm in Mount Kenya region. A section of leaders from the region have now warned that the deputy president position is not up for grabs and ODM should seek other positions, insisting Professor Kithure Kindiki will retain his position. KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki now reports.
ODM's party leader opened a heated debate on which region should be handed the running mate's position in the 2027 general election.
Ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
His statement has not gone down well with a section of Mount Kenya leaders.
Sisi tuko na kiti, na kama uko na kitu huendi kutafuta ile kitu uko naye, unalinda ile kitu uko naye. Sisi tunataka ni kitu moja tu peke yake, mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, kabla ya confusion ikwishe huko ODM. Wakimalizana vita zao, wakute sisi wote tuko nyuma ya rais na Profesa Kithure Kindiki.
The seat of the deputy president is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. We can lend them Kithure Kindiki to be in ODM, and he can still remain as the deputy president of Kenya.
Mount Kenya leaders attending various events across the country have told off ODM, urging them to seek other positions for negotiations. That the president and deputy president positions are not for grabs.
Kwa sasa, the seat of Deputy President of the Republic of Kenya, it is not vacant. Professor Kithure Kindiki amekalia hiyo kiti sawasawa, amesaidia rais wetu sawasawa.
Wakimalizana vita zao, wakute sisi wote tuko nyuma ya rais na Profesa Kithure Kindiki. Sasa hiyo maneno yote wanazungumza huko ni kujitafutia tu.
Kiti cha namba 2 katika serikali, hicho kiti kina mwenyewe, na ile contract ambayo iko hapo ni contract ya miaka 10.
Ni wangapi kutoka leo wataenda waambie watu wetu sisi ndio tuko naye na lazima tulinde? Ni wangapi? Wangapi wako tayari kulinda hiyo kiti? Kulinda ile kiti ni kuwa na kura nyingi.
Oburu had initially said they were not interested with the DP's position, but the mountain seemed to have erupted after Oburu's U-turn.
Unaweza abiliwa udanganywe, uachilie chenye uko nayo. So mimi kama mjumbe wenu nasema hii ambao tuko nayo.
Sisi tuko ndani ya serikali, na vile Biblia inasema lazima uwe moto ama baridi.
Nataka niwaambie jameni, mchunge jamii ya Central Kenya, mchunge sana. Mnaweza fanya mchezo hii mwaka 2 tujipate nje. Alafu kwa bahati mbaya tufanye mchezo miaka ingine 5 tuko nje.
Kithure Kindiki anatosha ama hatoshi?
The political storm is headed to be a major showdown that will provide another headache to President William Ruto in his quest to consolidate his vote in the Mount Kenya and Nyanza regions. Daniel Kariuki, KTN.